Agents wake katika hiyo madhabahu. Manake you are powerless than Satan. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. That's why unaona ibada nyingi zimetawaliwa na deliverance ya mapepo, zimetawaliwa na madhabahu za kwao, za ukoo, na watu unajua waelewi. Manake shetani wakati ameshinda mwanadamu, sasa anaanza kumvunja protocol ya ibada zake. Haleluya. That's why mimi nasemanga wengi ni waabudu shetani, waabudu sanamu. Leo asubuhi Mungu amenipa ujumbe unasema kwa nini Wakristo ama walio hai hawafai kwenda kwa wachawi wa kiroho na wa kimwili hadi wakati Mungu atakaposema niitangaze, lakini hiyo italipua ibada zaidi zote itawekwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio nimekwambia tunapitia ili nguvu za dunia. Manake wacha nikuambie, kama wajamaa wangeogopa hiyo bahari, falme zile walikuwa wanaenda kumiliki, Wakanaani, Waamori, Wagirgashi, Wayebusi, hawangetetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ndio nakwambia unapitia ili wale wanakuona utakapookoka. Manake hii ni mtihani tu, na hii ni tuseme ni nini? Ni siku moja imevumbuliwa katika maisha yako ili utukufu wa Bwana uonekane. Na sasa mchungaji ama nabii wa uongo anayejiita wa kweli anakuambia toa dhabihu tuvunje. Kwa hiyo ile majira unapotoa dhabihu ambaye ndiyo iko na utukufu wa Mungu, ambaye ndiyo iko na muujiza, ambaye ndiyo iko na uhai, ambaye ndiyo iko na mkono wa kukuinua kutoka pale kwenda pale. Sasa unapotoa dhabihu ili uikatae, unaua. Unaua roho wa Mungu ambaye ako pale. Unaua mkono, unakata mkono wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na that's why wanasema naua, nakata, navunja, naharibu na nang'oa misingi ambaye Mungu amepanda ndani ya maisha yangu kwa wakati huu. And that's why niliwaambia Mkristo ana lake ila kukubali chochote kinachokuja katika maisha yake. Kwa hiyo hakuna maisha isiyo yako na hakuna hali isiyo yako. Sasa ukikataa, basi mkono wa Bwana utaonekana vipi? Watu wengi wameamua wakuji chachi leo, ni sawa, lakini penye tumeenda hawatatuona, tuko mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Ili dunia iogope watu wa Mungu na kuwaheshimu siku zote za maisha yao. Unapita unasikia kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unapata Paulo anawekwa gerezani na yeye akatai. Wakiwa na Sila, wakiwa pale wanaabudu Bwana, lakini wakati wanadamu wa leo ama Wakristo wanapitia katika hiyo hali hawaabudu Bwana. That's why milango haifunguki katika ulimwengu wa roho.
Pata Shadraka, Meshaki na Abednego. Wao hawakatai kuingia katika moto, kwa sababu kupitia kwa huu moto, kupitia kwa hii teso, Bwana atainuliwa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati mchungaji anakuambia kataa, wakati anakuambia kataa, sasa anakuzuia kupitia kwako Mungu asionekane. Haleluya. Sasa na huyo naye anaitwa mpinga Kristo, Antichrist. Ndio Yesu akasema wengi watakuja kwa jina langu, lakini si mimi nimewaita, bali wameitwa kwa tumbo. That's why na tumbo. That's why akiona shida yako anakuambia wekelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida atazidi kudharau mtumishi wa Mungu na Mkristo, kwa sababu hao watu tunaishi maisha wale yale wanakaa. Wakienda kwa waganga na sisi tunaenda kwa manabii wa uongo, ni kitu moja. Lakini unajidanganya umeokoka. Najidanganya nimeokoka. Lakini alienda kwa mchawi akiwa na irisi, alienda kwa nabii wa uongo akana kamchanga ama mafuta. Ulinzi wa kila mmoja. Sasa pale ule mchanga ndiye Mungu wako, na ule wa dunia naye irisi ndiye Mungu wake. Sasa hiyo tu ndio itakuwa jeshi lako, lakini aliwezi mshinda Mungu na aliwezi kumshinda shetani. Manake ni mali ya shetani. Kwa hivyo ukikataa kupitia, basi dunia haitaogopa, haitakuogopa, ili hali haitaogopa Mungu wako, haitakuheshimu. Hata Mungu wako unayemwabudu hawataheshimiwa. That's why unapata mtumishi wa Mungu anayejiita nabii anatusiwa na mwanadamu. Ole wetu. Kwa sababu wanaelewa vizuri huyu mtu amwabudu Mungu. That's why dunia inafanyia pasa mzaa. Na ni kweli, na Yesu alisema katika Hagai, kama hamtachukua neno langu ama angano langu na kulitimiza, basi mimi nitapaka uso zenu mavi na dunia itawakemea. Na ni lazima neno hilo litimie kwa yeyote ambaye aabudu neno la Bwana ama alitii neno la Bwana, aliweki maanani. Nataka tuangalie Hesabu 16, 13 mstari wa 25 tushuke mpaka mstari wa 33. Nataka tukajifunze kwa nini tunapitia. Kwa nini Mungu amekubali? Anataka aone mkono wake ukionekana na dunia. Anataka afanye kazi na Mkristo. Hesabu 13:25 inasema hivi, 25 ways. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa Na hao na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi, wakawaambia wakisema, tulivika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko, Waamaleki, Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, Mwiti, Myebusi, Mwamori anakaa katika milima, Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Ehe. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Haleluya. 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari baya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndio walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yani ndefu siwezi rudia, lakini sasa pale pia wana wa Israeli, kila mtu katika nyumba 12 za Israeli, Musa aliambiwa na Mungu atoe kiongozi wao. Kama ni Kikuyu aondolewe kiongozi wa Kikuyu kama Uhuru, na kama ni Mkamba aondolewe kiongozi wa Kamba kama Kalonzo, na kama ni Waluhya aondolewe kiongozi wa Waluhya kama Mudavadi. Hivyo hivyo watu 12, na wakaambiwa waende wakapeleleze nchi ile ambaye Mungu anapeleka watu wake wakaimiliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiwa 12, Musa akawatuma na akangoja ripoti. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Musa pale Musa anataka aelewe hao watu watakapoenda kule, anaelewa watapitia magumu na wataona mashida. Sasa mtihani ni pale ile ripoti utaletea wana wa Israeli. Haleluya. Lakini ikawa walipoenda 12, walipokuja watu 10 walileta ripoti mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Manake Katika hali ngumu walikutana na mateso ya Wanefili na Wakanani, waone ukubwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona majeshi, wakaona watu wakubwa, lakini walipokuja 12 walileta ripoti mbaya, lakini wawili walileta ripoti tofauti. Kwa hiyo hawa jamaa Mungu alikubali watumwe. Haleluya. Alituma wachungaji wa kila kabila, mchungaji wa kila kabila aende akarejeshe, aende akapeleleze hiyo nchi ambaye tunaambiwa ni iko na asali na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika kule, wale 12 hawakuangalia asali na maziwa. Haleluya. Lakini waliangalia watu, unene wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakaangalia hiyo nchi, wakasema inakula watu. Na sasa ilikuwa ni ile ripoti wakati ulitumwa na Bwana. Haleluya. Ukapea watu, ulipeana ripoti ina gani? Manake kila mchungaji na kila Mkristo ambaye anamtumikia Mungu, haleluya, ametumwa na Mungu wake. Sasa huyo Mungu anahitaji ripoti. Sasa Musa akangoja ripoti. Watu 12 wakaleta mbaya, lakini Joshua na Caleb wakaleta ripoti nzuri, nao wakakubalika. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia katika hali ngumu. Oh, ndugu yangu, I'm sorry, tunajifunza kuhusu ni sababu gani Mungu anakubali Mkristo apitie mazito ndani ya maisha yake, ambaye tumeanza katika Joshua chapter 5 verse 1, tukamaliza pale, tuko Hesabu 13:25 to 33. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anakubali? Kwa nini Mungu alikubali ama aliambia Musa wapeleke wazee pale Hesabu? Sasa pale na topic utaandika kwa sababu ni sababu gani Mungu anakubali tupitie mazito ama magumu ambaye manabii wa uongo wanatuambia tuyakatae, lakini Mungu ako na sababu kwa mtu ambaye anaona, anafunguka macho ya roho. Haleluya. Haleluya. Sasa hawa jamaa wametumwa wakiwa 12. Hii ni mtihani, hii ni mapito wamepitishwa, na Mungu anahitaji aone ni nani atakaye simama na neno lake. Baraka wana wa Israeli wameahidiwa nchi iliyo ya Kanaan iliyo na maziwa na asali. Haleluya. Kwa hivyo hawa watu wametumwa kuenda kuangalia maziwa na asali kama iko, lakini hao wengine kwa sababu walikuwa mwilini na hawakusikiliza neno la Mungu vizuri. Haleluya. Walianza kwanza wakavuka mipaka, wakaanza kuona watu wanene. Haleluya. Haleluya. Wakaanza kusema Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu na Mhiti Myebusi Mwamori anakaa katika milima, Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Watu wakubwa wakarudi tena, kwa sababu wanachunguza mambo ya mwili, wakaona mchanga wa huko unaua watu. Haleluya. Manake hawakusikiliza sababu ya Mungu. That's why unapata wakati wachungaji wengi wanahubiri, wanatangaza Wanefili wachawi.
Waganga, but devil worshippers. Lakini siri ya Mungu tuliambiwa tuwafunze watu habari njema ya mbinguni. Haleluya! Habari njema ya mbinguni iliyo na neema ya utakaso, iliyo neema ya ukombozi, iliyo neema ya msamaha. Lakini badala ya msamaha, badala ya kuonyeshwa dhambi ndio ukatubu, unaonyesha madhabahu za kwenu inakula watu. Misingi ya kwenu ndio inakuzuia usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Magonjwa ya kwenu ya kitambo ndio unaonyeshwa. Hawa jamaa waliona vitu kama hizo, lakini Joshua na Caleb waliposikia wamewainua sana, waliposikia wameinua wachawi, wameinua waganga, wameinua devil worshiper, wameinua maadui, falme saba zilio na uzito ama na uwezo kuliko wana wa Israeli. Joshua akasimama akawaambia, come on, tuamuke na tuende kuitamalaki, manake kwa neno la Bwana tutashinda. Hiyo ni neno ambaye Mungu ametuma watu wake kuwapea watu hope katika dunia hii, lakini tunawapea woga katika dunia hii. Watu wanapouziwa woga, wanaambiwa leta sadaka ukajikomboe, unafiki wa kiroho. Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana litukuzwe. Kweli utatuweka huru, lakini ule ukweli tutaupata wapi? Kama wengi wanaona wanafiki, wanaona Waanaki, wanaona Wahiti, wanaona Waamori na Wayebusi, tuelekee wapi kanisa la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Leo mwanadamu kwa sababu ya kuhubiriwa ujinga wa kiroho na ujinga wa shetani, mwanadamu ameamua kwa pesa zake, mali yake kukomboa maisha yake. Ili hali Biblia inasema mwanadamu atakapojua ukweli wa neno la Mungu, siri ya moyo wa Mungu, ndipo atakapookoka. That's why nakupea siri hii. Sababu gani Mungu anakubali upitie? Mwingine anakuambia kataa mapito. Njia ni mbili na ni lazima. Na kama vile tunaona walikuwa 12 na wawili walileta ripoti nzuri. Hata leo ni 12 na wawili pengine ndio analeta ripoti nzuri katika dunia. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa hawa jamaa walipelekwa katika hii mitihani kupeleleza katika nchi ya Kanani ili kuonekane na kujulikana mbele za Mungu ni nani anayestahili ama anayesimama katika haki. Kwa hiyo tunapitia ili tuonekane ni nani anayesimama katika neno la Mungu kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapito inakuja kujaribu ama kupea Mungu thawabu ya kila mtu. Kiwa haustahili utaanguka katika jangwa. Kiwa unastahili utavumilia katika jangwa. Haleluya. Kiwa unastahili hautaenda kwa nabii akuone. Tangojea Bwana. Biblia inasema wanayemtumainia Bwana ni kama milima ya Sayuni, ambaye yani milima ya Sayuni inazunguka mji wa Sayuni, na huo mji hauguswi na adui. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo milima itingiziki kwa sababu ilitumwa kulinda mji wa Sayuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That's why nakwambia anayekataa mapito hana jeshi kama milima ya Sayuni ya kuwalinda. Manake unapokuwa katika mapito Bwana anataka aone msimamo, anataka aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Anataka afanye kazi nawe, anataka uheshimiwe, lakini unapoenda kwa nabii anakuambia kataa, unavunja ile connection yako na Roho wa Bwana. Sasa unakuwa backslider. Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa backslider na mbele za Bwana. Shetani anasimama na anauliza, je, bado Mungu unadai Dani ni mtumishi wako kwa haki? Kwa sababu anasimama katika hiyo majaribu. Mungu anapoangalia, manake wakati wote Mungu, shetani anakimbianga wakati Mkristo ameanguka, anamwambia haya, angalia Elisha amekataa majaribu na hawezi okoka pasipo hii moto. Hawezi okoka na hawezi enda mbele kama hajawini hii battle, kama ijaribu. Sasa Mungu anamwambia, sasa anamuuliza, je, nipe yeye, nikanyange yeye? Mungu anamwambia shetani, mimi sina uwezo, amenikataa, chukua sasa. That's why unapata watu wanapitia mambo mazito zaidi. Yesu anasema mimi ndiyo njia. Msalabani amekubali kila kitu. Alipoitishwa mkono aliwaambia chukua. Walipoitishwa mbavu aliwainulia mikono wadunge. Haleluya. Walipoitisha miguu alinyamaza. Walipotaka nguo toeni. Aliyeyakubali yote, aliyeyatimiza yote mbele za Bwana ni Yesu mwana wa Mungu. Alisema naenda, na kwa sababu nimeshinda ulimwengu na mwili huu hakuna atakayefika mahali naenda. Manake watu watakataa mapito, watu watakataa aibu kupitia kwa manabii wa uongo waonaye Waanaki, Wahiti, Wayebusi, Waamoni, Wakanaani, kwenye wanakaa katika makaburi. Am I talking? Na ukiwaona, Biblia inasema katika Methali, ukiwaona na uwaendee. Biblia inasema katika Methali, rafiki wa mtu, manake mmekuwa rafiki na makaburi. Am I talking? Rafiki wa mtu ni kama uso wa mwanadamu kwa kioo. Kama vile mwanadamu anafanana na sura yake kwa kioo, hata wewe unapowaendea waliokufa unafanana na waliokufa. That's why, kwa sababu ni marafiki wanakutembelea. Am I talking? Utaona shushu aliyekufa, haleluya. Utaona babu aliyekufa, utaona mama aliyekufa. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa maana wakati ulianguka katika wokovu unaitwa living dead. Living dead manake hauna uzima ndani yako. Haleluya. Na kwa sababu unaishi kama mfu, unaunganika na wafu. Haleluya. Na kwa sababu unaunganika na wafu, wachungaji waliounganika na wafu, unapoenda kule wanakuonyesha wao. Wale wanafanyanga uganga, wanabonyanga na misimu iliyokufa ya watu iliyokufa. Haleluya. Wachawi wanaua wanachawi waliachiwa na mama zao miaka nyingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That's why kwa sababu umekufa ni lazima utaona mchawi. Na kwa sababu nikitoboa ule mchungaji naye amekufa, atakutangazia mchawi katika ulimwengu wa roho. Hana neno, hana uzima, atakutangazia madhabahu za kwenu.
Hatakutangazia magonjwa, hatakutangazia vifungo, baraka yeye mwenyewe ako katika hicho kifungo na anakitumikia, ni lazima akitangaze.
Hawakutabiru dhambi za wafalme, kwa hiyo
Kwa hivyo Waanaki mnatangaziwa, Wayebusi na Waamori mnatangaziwa.
Bwana Walimua jina lako na kulitukuza sana.
Lakini unaenda ukisema wakati umebeba tu Myebusi, unakutana na shetani, kama umebeba tu ilisi ya Myebusi uliyetangaziwa ama mganga, na ukikutana na mganga na ni yake unatoa eti shida.
Ushindi wako na rehema kuonyesha maishani mwako.
Hii ni sawa kweli?
Na ushindi wake yeye amekuwa Mungu mwema na
Unatembea na mafuta ya upako.
Aliyopita.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ameonyesha.
Mungu asaidie watu sana sana, na that's why unaulizwa, unasema mama zetu walitenda dhambi na sasa hawako. Walitenda dhambi na sasa ni nani anachukua? Ni wewe. Lakini ile ni ombi ilikuwa na Yeremia kwa sababu ya urejesho wa wana wa Israeli. So ilikuwa ni lazima amulilie Mungu amuonyeshe dhambi yao toka mwanzo. Haleluya! Ili akakubali ile kosa, kwa sababu